Na mauti. Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Wakati ule Yesu akasimama mbele ya liwali Ponsio Pilato. Liwali akamuuliza akasema,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Yesu akamwambia.
Wewe wasema.
Lakini aliposhitakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia,
Husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia?
asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile, aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia,
Nataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo?
kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia.
Usiwe na neno juu ya mtu mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia,
Nataka niwafungulie yupi katika hawa wawili?
wakasema. Pilato akawaambia,
Basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
wakasema wote. Akasema.
Kwani ni ubaya gani alioutenda?
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema. Basi Pilato alipokuwa ya kuwa haifai lolote, bali ni ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema.
Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Jiangalieni ninyi wenyewe.
Watu wote wakajibu wakasema.
Ndipo akawafungulia Baraba. Na baada ya kumpiga Yesu mijeledi, akamtoa ili asulibiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema. Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Na walipokuwa mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii: waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya mwanzi na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko. Wakaweka juu ya kichwa chake mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubishwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema.
Ewe nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu na awaokoe kama mimi ni mwana wa Mungu.
Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Eloi, Eloi, lama sabachthani.
yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema.
Huyu anamwita Eliya.
Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema.
Acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Tupige magoti. Tusimame.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha toka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakamlinda Yesu. Walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema.
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya, wakimtumikia.